Lakini nilipogundua kwamba mimi sijaandika Biblia, nikasema wacha tuiache kama ilivyo. Bali wao wamngojeao Bwana, wao wamngojeao Bwana ndio
Watapata nguvu mpya.
watapata nguvu mpya. Walikuwa wamechoka, lakini wakiendelea kumsubiri Mungu juu ya haja ambayo imewachosha, pengine imewachosha kiroho, pengine imewachosha kiuchumi, pengine imewachosha kimaisha, wakiendelea kumngoja Bwana, siku moja Bwana atawapa nguvu mpya. Ndio.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Sasa nilipofika hapo ndipo sasa nikaanza kuona moyoni mwangu kama vile ninatiwa joto. Watapanda juu kama vile
Tai.
watapanda juu kwa mbawa kama vile tai, kama tai.
Watapiga mbio wala hawatachoka.
Wataendelea kukimbia. Alisema mwanangosha, mwanakema, wanakimbia, hawasimami. Maliza.
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Hawatabaki waliposimama, maana yake wataendelea kupiga hatua. Niliposoma kwa Kiswahili nikafunika, nikachukua Biblia ya Kisukuma ikasema hivi, Biblia ya Kisukuma bagikuru na basheke na banama iliyomba geki aleyo abansani Joseph, abansani Joseph, abo bansani Joseph bakopandika nguzu mpya, bakolala binunge, bakolala binunge ngikolia na manana kete ngona bakopela aleyo okusedeka sedeka yaya bakoshimenza aleyo yaya okogwa wesa. Nikapata neno bansanje olomnogora geki haka katoto na kasanje sana, au huyu mtu nansanje sana, manake huyo mtu ni wa thamani kwako. Wachela pakete mwana malikanya umayoyo nansanje gocha kakete nailishe safari yani nacho kulima yumwana huyu kwa sababu nansanje. Maana yake unamthamini, unamuona ni wa muhimu katika maisha yako. Usaje vipi bwana? Bwana, una habari? Juli bwana amelazwa Mpanda hoteli. Anaumwa nini? Nakwambia acha tu, ugonjwa usio na jina. Unaonsanije, yani unamthamini. Hapo hapo utapiga magoti kumwombea. Siku nyingine utapata na neema ya kumtembelea. Sasa wale ambao wanamtumainia Bwana, Sukuma anasema abansani Joseph watamngojea katika haja zao. Nikazungumza sio kwa maumivu sana, nikasema siku hizi tumekuwa na Wakristo wasiomthamini Mungu wao. Hawaioni nguvu ya Mungu, hawaioni thamani ya Mungu, hawaoni matendo ya Mungu, hawaoni miujiza ya Mungu. Wakipata changamoto ndogo tu wanamwacha Mungu. Na wengine wameenda mbali zaidi, wakikutana na changamoto ndogo tu wanahitaji msaada kwingine. Lakini wengine wameenda mbali zaidi, hata unapowaambia Bwana waweke matumaini yao kwa Mungu, wao wanaweka matumaini yao kwenye mali zao walizonazo. Biblia ya Kiingereza na yenyewe ikanitia moyo sana. Biblia ya Kiingereza, kwa sababu kanisa letu hili ni la wasomi, watoto hapa wapo wasomi, katibu wetu ndio usiseme msomi, we acha tu bwana. Acha tu bwana. Biblia ya Kiingereza inasema hivi: but they who wait for the Lord shall renew their strength. Au strong, ameitafasiri tu strength, maana strong, maana Strong ni kitu ambacho hakiwezi kutikisika. Wale wanaomtumainia Bwana watapata nguvu mpya, hawatakuwa na shida tena mbele ya Bwana, wala tatizo linalowasumbua hawatahangaika, watapata strong. They shall mount up with wings like eagles. Watapanda juu. Mount up. Watapanda milima, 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 milima na milima, wataizidi mpaka milima, wataenda juu, wala kuchoka hamna. Tulia tu, tulia tu, unajua unaweza usiuelewe huu mstari. They shall run and not be weary. Watakimbia na wataogopa. They shall walk and not faint. Faint amemaanisha fail. Haleluya. Nilipomaliza kusoma mstari, nikanyanyuka nao kuja nao kuwafundisha watoto na kuwaeleza maana yake ni nini. Kanisa linalomngoja Bwana, kanisa ambalo limemsubiri Mungu ili kusudi Mungu afanye, kanisa hilo litapata nguvu kimaisha ya kiroho, kimaendeleo, kila kona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kanisa ambalo linamngoja Bwana usiku na mchana, wanapita kwenye dhiki, wanapita kwenye adha, lakini bado wanasema Yesu ni Bwana na yeye atatusaidia. Hao watu iko siku moja lazima katika maisha yao wawe na nguvu nyingine. Kanisa hilo halitabaki katika hali ya kawaida. Sasa alipomaliza kusema hiyo nguvu mpya, akaendelea kufafanua akasema hivi, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Nikasema katika ndege wote unaowajua, ndege anayepanda kwa viwango vya juu na anaanza kupepea kule ni tai. Kwa nini? Amewekewa mabawa ambayo yana nguvu zaidi, huwa hayachoki. Kuna ndege wengine huwa wanajaribu, anajaribu, anaenda anaenda anaenda, anafika sehemu anachoka, anabaki pale. Hiyo ndio level yake ya kwenda. Sasa kanisa ambalo linamngojea Bwana, maana Mungu anaahidi atalipa mabawa kama ya tai, na atakapolipa mabawa kama ya tai, kanisa hilo halitachoka kuendelea juu zaidi kwa ajili ya kazi za Mungu.
Amen. Amina.
Watu watakuwa wanauliza tu, hivi ninyi mbugani vipi bwana? Mbona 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 mbona? Kumbe siri mlionayo ninyi mnaijua. Mmemngoja nani? Atende kwenye mambo yenu. Kwa sababu gani? Hatuwezi kujisumbua kwa neno lolote. Siri yake ni nini? Kusali na